Kanisa la Adventista wa Sabato Mkuu. Na kwa siku leo tumepata bahati kukutana na mama wa wachungaji kutoka katika kanda yetu ya Kilimanjaro katika conference ya NETC. Tutakutana na wamama wa wake wa wachungaji, tujue dhumuni lao na shauku yao ya kukutana na washiriki wa kanisa la Mkuu na kitu gani wamelenga hasa kwa ajili ya kuwainua wanawake wa kanisa la Mkuu kiroho. Tafadhali sana nakusihi, karibu tuungane pamoja. Na kwa siku hii ya leo nipo na mama mchungaji Ruthu Kerenge anayetoka katika mtaa wa Himo. Mama, karibu sana.
Asante.
Pia nipo na mama mchungaji Penina Allen kutoka katika mtaa wa Pasua. Karibu sana. Moja kwa moja tutaenda kuanza na mama mchungaji Allen anayetoka katika mtaa wa Pasua.
Kwanza ni kufahamiana na pia tunatiana moyo katika safari ya kwenda mbinguni, na pia tuna mambo mbalimbali ambayo tunajifunza tukikutana kwa pamoja. Ndio maana tukaweka hii hali ya kukutana, ili wakati mwingine tukiwa na jambo fulani ya kukuza tunajadili kwa pamoja na hatimaye tunasonga mbele. Maana wakati mwingine unaweza kukutana na changamoto. Kwa hiyo pale tunaposhare na kukaa pamoja, angalau tunatiana moyo na hatimaye tunaendelea na safari.
Asante. Na mama mchungaji Kerenge.
Mimi niweze kusema kwamba kusudi la chama hiki ni kwa ajili pia ya swala zima la uchumi. Unajua kwamba dunia leo bila swala zima la uchumi hauwezi ukafanikisha jambo lolote. Na kama mama wachungaji, najua kuna wakati tunakuwa na changamoto mbalimbali ambazo tunahitaji tuweze kufanikisha mambo kadhaa ambayo yatatusaidia katika maendeleo. Na kwa sababu hiyo tunapounda hiki chama kinatusaidia pia kunyanyuana kiuchumi. Tunapokuwa na mfuko wetu na kila mwezi huenda tunamsapoti mama mmoja, anapiga hatua na kufanya mambo makubwa sana.
Wow. Inapendeza sana kuona akina mama wachungaji kwa umoja wao wanakaa na kuungana kwa ajili ya kuinuana wao kwanza kiroho, lakini pia wanainuana kiuchumi. Nimefurahi sana kujumuika pamoja nanyi kwa siku hii ya leo. Lakini pia tumebahatika kutembelewa na mama mchungaji Jeremia kutoka katika mtaa wa Njoro. Yeye pia amejumuika pamoja na kina mama wachungaji wengine kwa ajili ya kuja kujumuika na washiriki wa kanisa la Mkuu. Ningependa kumuuliza mama mchungaji Jeremia swali moja. Je, msukumo wa ziara hii ya nyinyi wa mama wachungaji katika kanisa la Mkuu, yaani dhumuni lake ni nini hasa?
Asante ndugu mtangazaji. Sisi dhumuni letu kubwa ambalo limetusukuma kuja katika ziara hii ya kwanza ni kujuana. Kumbuka kuna wengine sisi ni wageni, hatujuani, lakini tunapopata wasaa wa kukutana kama hivi tunajuana, na tunapojuana pia tunaibua vipaji, maana tunagawiana majukumu kama ulivyoona leo. Kila mtu anakamata nafasi yake. Kwa hiyo ile tunaibua vipaji vya wamama wachungaji. Hatimaye siku kunaweza kukawa na tukio maalum, tunajua kabisa fulani anaweza kusimama mahali fulani, lakini fulani anaweza kusimama mahali fulani, mahali ambapo tusingekutana tusingeweza kujua. Lakini pia kutiana moyo. Tunapokutana pamoja tunajadili changamoto mbalimbali, tunatiana moyo. Kwa kweli tunapata muda mzuri wa kuweza kujadili mambo yetu na kutiana moyo. Tuna wamama wachungaji ambao ni wakongwe, kwa sisi ambao bado ni wachanga wanatupa uzoefu, tunabarikiwa kwa kweli. Tunabarikiwa.
Amina. Yaani unaona jinsi gani ambavyo kina mama wachungaji wanazidi kupata mbaraka na jinsi ambavyo wanawatumia mama wachungaji wakongwe kwa ajili ya kuwaimarisha mama wachungaji ambao bado ni wachanga. Jamani, mama wachungaji, Mungu awabariki sana. Tunaelewa umuhimu wa kazi yenu.
Amina. Amina.
Asanteni sana. Mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea na mama zetu wachungaji ambao wameendelea kutembelea katika kanisa la Mkuu. Hapa tena naye mchungaji Mama Neema Kiombile anayetokea katika mtaa wa Siha, mbali kidogo na mazingira ya huku kwetu, jiografia yake ina umbali kidogo, lakini pia naye amejumuika pamoja nasi. Mama, karibu sana.
Nashukuru.
Naomba nikuulize swali moja. Umebarikiwa vipi kuwa katika kanisa la Mkuu Rombo?
Kiukweli tunabarikiwa sana. Hasa mimi katika siku hii ya leo nimebarikiwa sana. Kwa vipindi vile ambavyo vimekuwa vikiendelea tunabarikiwa. Lakini pia ninapoona mama wachungaji wenzangu wanatoa vipindi kwa ujasiri, vinanitia nguvu. Nami pia nakuwa napata nguvu, napata hamu na mimi ya kufanya vitu ili tukazidi kusonga mbele. Lakini pia katika siku hii ya leo tumebarikiwa kukutana hata na washiriki.
Lakini pia ninamshukuru Mungu nimekutana hata pia na kaka yangu ambaye tuliachana muda mrefu, sikujua pia kama yuko huku, lakini nimekuja kukutana naye katika siku hii ya leo. Kwa hiyo nakuwa na ile furaha nimekutana na mtu ambaye sijaonana naye muda mrefu, lakini pia kukutana na wenzangu kama hivi, tukijadili mambo yetu, tukishirikishana kwa namna moja au nyingine, basi tunabarikiwa.
Barikiwa sana. Naomba nikuulize swali moja tu la changamoto.
Ndiyo.
Wewe ni bado sio kumbe ukuwa tena mkubwa wa makama, ni bado binti mdogo mdogo, na pia katika kanisa letu bado kuna mabinti wadogo wadogo na wanasubirishia Mungu awabariki baadaye.
Bado, bado, bado. Ndiyo.
Unawashauri kitu gani wale ambao mabinti wale ambao bado hawajabahatika kuingia katika ndoa?
Kikubwa ninachoweza kuwashauri ni wawe wavumilivu, wajitunze, wasubiri mpaka wakati ule ambao Mungu amewapangia uweze kufika. Lakini pia jambo kubwa zaidi ni watie moyo, wajitoe katika kuifanya kazi ya Mungu. Maana katika kuifanya kazi ya Mungu kunatupatia nguvu, kunatupatia ujasiri, tunaweza kufanya kazi ya Mungu, tunaweza kusonga mbele kiimani. Yeah.
Asante sana dadangu, Mungu akubariki sana.
Amina, asante.
Akina mama wachungaji, Mungu awabariki sana kwa wito wenu wa kujitolea kuja katika mtaa wetu wa Rombo. Na kwa siku hii ya leo naomba nitoe nafasi moja tu ya upendeleo ya kiongozi wa wake za wachungaji katika kanda ya Kilimanjaro. Huyu si mwingine anayekuja mbele yenu ni mama mchungaji Sinyao. Mama, tafadhali naomba ukaribia hapa mbele. Huyu hapa ni mama Adelina Sinyao, anatokea katika mtaa wa Hai. Mama, naomba nikuulize swali moja tu. Unawashauri nini akina mama ambao wako kwenye ndoa na ambao wanapitia changamoto, huenda wasije kanisani au kwa sababu tu ya mahangaiko ya hapa na pale wakaliasi kanisa wakarudi nyuma, au wakazuiwa kuja kanisani au wakaacha kabisa kuja? Unawashauri kitu gani akina mama wanaopitia changamoto za design hizo?
Ninapenda kuwashauri kwamba wamtumaini Mungu. Wanapomtumaini Mungu, Mungu atawanyanyua katika changamoto hizo. Lakini pia wasikate tamaa. Yupo ambaye anaumia badala yao ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo katika maisha yao wajifunze kwa Yesu kwamba Yesu ni mvumilivu. Alipigwa lakini alivumilia. Kuna wanawake wanapigwa, wavumilie. Kuna wanawake ambao wanakutana na changamoto ngumu, lakini yupo Yesu ambaye atawashika na kuwanyanyua katika maisha yao ya usoni. Waliovumilia hata mwisho ndio waliookoka.
Asante sana. Kabla ya kutoka hapa, naomba nimkaribishe mama mchungaji mwenyeji sasa aje atoe neno dogo tu la shukrani kwa ajili ya kina mama wenzake ambao kwa siku hii ya leo wamekuja kumbariki katika familia yake. Mama mchungaji Julius Temba, tafadhali. Mama, karibu katika kipindi chetu. Naomba kuuliza swali moja. Umebarikiwa vipi na ujio wake wa wachungaji katika kanisa lako?
Ukweli nimebarikiwa na ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Hawa kina mama wamepanga siku nyingi sana kwamba watembelee huu mtaa wa Rombo, na vile vile watu tunajitembelea. Leo ni zamu ya kwangu, lakini itafika zamu ya mama mchungaji mwingine. Kwa hiyo ukweli nashukuru, nimefurahi, wamekuja kunitia moyo. Yaani kwa vipindi walivyovifanya wamenipa ujuzi zaidi.
Asante sana. Mama, barikiwa. Nakushukuru mpenzi mtazamaji wa Rombo Mission TV kwa kuwa nami mwanzo hata mwisho wa kipindi chetu. Tafadhali tukutane katika kipindi kingine. Bye bye.